Guys, let me tell you mine. Let me tell you guys. Zile vitu nimeona leo hapa TikTok. Kama we ni mwanaume, I would love to talk to you as a bro. And I would love to advise you kidogo tu. Achana, niliwaambia siku ingine. Kama wewe hata sahii wewe ni mdogo, maybe uko 20s, sahii ndio unaanza kujijenga. Stay away from women's. Wachaneni na wanawake. Kwanza, let me tell you this, the world of today, opportunity mingi ziko sahii ni za wanawake. Mtu akuja aseme come and correct me. Wanaume sahii ni kama wamedhararishwa kidogo na dunia venye dunia inakimbia. And I can tell you this, grab any opportunity you have, but don't grab any opportunity kukaa kwa mwanamke. Pesa za wanawake zinaonja kama kitunguu saumu. Pesa za wanawake zinaonjanga kama ndimu. Utadhararishwa, utaonyeshwa madharau, utamistreatiwa. Kitambo wanawake ndio walikuwa wanakaa kwa wanaume, mkikosana hata unaweza fukuzwa. Saa hii wanaume ndio wanatupiwa nguo nje, kwanza kwa kamera. I don't know the story and I don't want to be the judge. I just want to nature a boy child. And let me tell you, I don't think there is a man enough ako na shilingi yake kwa mfuko, is not even a billionaire or a millionaire, ama mwanaume anajielewa anaweza kuwa in that shoe, ati anafukuzwa, nguo zinatupwa nje na yeye anatupwa nje. Tell me, mgani mwingine naye nasikia alikuwa karibu sehemu nyeti ziende, zilikuwa amechomwa na pasi. This easy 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 things wanaume wanataka saa hii. Wanaume wamekuwa kama wanawake. This easy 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 things. You want to compare yourself with a woman, unataka mkuwe level moja. Kama mwanaume anaweza wekwa, mwanamke anaweza wekwa, hata mimi naweza wekwa. Let me tell you, in the eyes of God it will never be the same. In the eyes of people it will never be the same. And that's why many women sahii wamejiprofile. Wanawake wako na opportunities, wanawake wamejijenga. Anakuja anakuchukua wewe, anakudhararisha, anakufanya kama puppet. Hmm? Instead of you chasing your life. Nawaambia hivi, kama wewe ni mwanaume, hata kama Kenya imekukataa, tafuta hata kama ni kazi Gulf, go for that security, go for that cleaner, start from somewhere, have something on your pocket. And let me tell you, shilingi iko na nguvu. You will never entertain any kind of bullshit or nonsense from anyone. Hata ikiwa ni shilingi ngapi, hakuna mwanamke atakudhararisha if you have your money and you understand yourself and you know your dignity as a man. Lakini kwa wewe ni hohehahe, unataka kuwekwa na mwanamke, nakwambia utalia uridhishe watu wenyu. Hmm? If you have that mentality of me, I can't do better, I need someone to do it for me, I need someone to be with, I want to stay with a woman, I want to do this. Can you cut off this bullshit? And I mean, naambianga wanaume hivi, kama uko 20s na hapa ujaoa, it's better you profile yourself. Oa huko huko na huko ma 30s. Profile yourself, build yourself, at least have something on you, have something on your pocket. Au you will not go for anyone. Unajua mtu kama ana pesa, hata wanawake, mtu anaendeleanga tu kimtu tu hivi, you will go for something you don't even like. But when you have money, even as a man, you know your type, you know who you want. You are not looking for favor, you are not looking for ati nitakuwa nikifanyiwa hivi, nikifanyiwa hivi. No, you are looking for what do I want? I want this kind of a person. What am I looking for? Eh? Si ati beauty, si matako. Ziko sawa, ni sawa, ziko sawa, ziko sawa. That as a man who is going somewhere, hakuna mtu atakuletea nonsense. Na nakwambia hivi baba, it doesn't matter umelose, umeanguka, uko 40, uko 30, you can also, maisha unaweza anza anywhere. Jitume baba, jitume. Kama ni Gulf, kama ni wapi, start from somewhere. And I want to tell you this, opportunities za wanaume saizi ziko chini, opportunity za wanawake ziko juu. Unaniget?
Na hiyo haifai kukufrustrate. Just because another man he didn't do good doesn't mean you can't do good. Pia unaweza fanya vizuri. Is a higher time you wake up. Kimbizana na maisha yako. Utakuwa frustrated like that young kijana nimeona mdogo hapo. Ati sijui pasi, sijui nini. Yaani story mingi, story mingi, story. Sasa unaitikia mtu akutese hivi uko 21. Ukisema ni kufika 40, tutakuwa umeuliwa na wanawake. Hmm? I don't know the story and I don't want to be the judge. But what I can tell you as a man, look for your own money. Your own money, pesa yako, your own money, it's your happiness. You can choose, I want to be with this person, I want to be this person. And let me tell you, a broke person, especially for a man, utakuwa, I don't even hata sijui niwaambie nini. Hmm? Inakuanga ni kama utaface kama racism because when you are broke, hakuna mtu atataka mtu broke. Na hizo standard wanawake wameweka juu wako na pesa na anatafuta type yake, akitafuta wewe ndio unamtaka, atakuwa akikufrustrate, atakutumia kama puppet. The same way you look for your own money, look for your own money, my friend. When you have your own money, go for your type. Sawa, bye.